Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'd. Mimi kwa jina naitwa Msabila Rafael, kitaaluma ni afisa kilimo na ni mwajiriwa wa serikali, nafanya kazi ya halmashauri ya wilaya ya Bukoba. Ni afisa kilimo uchumi. Kwenye jopo hili la wataalamu tulioteuliwa na shehe wa mkoa kwa ajili ya kushauriana na viongozi wa baraza ni mambo gani tuyafanye ili tuweze kuwa na mchango katika jamii yetu kama Waislamu ndani ya nchi ya Tanzania kwa Watanzania wenzetu. Mimi na wenzangu tuko watu watatu, mmoja hajahudhuria hapa kwa dharura, lakini mmoja atazungumza kwa sababu dakika tulizonazo MC uzilinde vizuri, zinatutosha kugawana wawili kwa uchache na wakapata mafuhumu ya kile tulichokuwa tumekipanga. Mwenzangu bwana ni mtaalamu wa mambo ya IT, lakini vile vile ana tiba ya ubongo. Ataueleza ubongo leo hapa uanze kujua kwamba ukitaka kufanya kitu utaweza. Yaani anachukua muda mdogo sana, kama dakika 5 ni nyingi sana, lakini atakueleza kwamba unapofikiri huwezi, kumbe wewe unaweza. Sasa kwa uchache, kama alivyotangulia kusema mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Biharamulo, mpango huu ni shirikishi, ulifanyika kwa kushirikisha ngazi za wilaya zote. Tulizunguka mkoa mzima, tukapita tukafanya semina mwishoni mwa mwaka jana mwezi wa 11 kwenda wa 12, katika kuwaandaa wanajamii wajue kwamba kuna kitu kinaitwa mpango mkakati na wao wachangie maoni kuhusu huo mpango. Alhamdulillah, kazi hiyo ilifanyika na wakatoa maoni yao na maoni tukayachambua. Katika maoni mengi yaliyokuwa yametufikia, mambo ambayo yanatukwaza kwenye jamii yetu ni mengi, lakini moja likaonekana hili kila wilaya imelisema kwa mapana yake, ni swala la sekta ya afya. Ukilichukua kwa takwimu za kiserikali, bado kwenye sekta ya afya bado tuko nyuma kama taifa. Tunamshukuru Rais wetu wa awamu ya 5 kwa jitihada ambazo amezionyesha kwa muda mfupi huu tangu ameingia madarakani, na sisi tukasema tuunge mkono jitihada hizo kama Baraza Kuu la Waislamu Tanzania kwa kauli mbiu ya jitambue, badilika, acha mazoea. Na sisi tumejitambua, tunataka kutoa mchango wetu kwenye sekta ya afya kwa nguvu zote. Sasa maoni yale yalipochambuliwa, kipaumbele cha kwanza kilikuwa kwenye sekta ya afya, ijapokuwa kwamba kuna wilaya ambazo zina miradi mingine iliyokuwa inaendelea kama Biharamulo, kuna shule hapa, lakini kama alivyosema mwenyekiti, tunamalizia shule, tutaiangalia kwenye sekta ya afya. Sisi kwenye mpango huu kwamba kilichoonekana kwenye upande wa sekta ya afya, tutaanza na kituo cha afya kimoja kwa kila wilaya. Mpango umezinduliwa kimkoa tarehe 22 mwezi wa 6 na mgeni rasmi alikuwa ni Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Mheshimiwa Brigedia Jenerali, alizindua pale Bukoba mjini, zikafuatia wilaya zingine, wamezindua wilaya ya Misenyi tarehe 6 mwezi wa 7, wakaja wilaya ya Muleba wakazindua tarehe 19 kama sikosei hapo, wakaja wamezindua wilaya ya Bukoba vijijini, na sasa leo tuko kwenye wilaya ya Biharamulo kama wilaya ya 4, na wilaya zingine zinaendelea na utaratibu huo. Mheshimiwa mgeni rasmi, hiyo ndio sura ya namna gani ambavyo mpango umejikita kwenye eneo la afya. Yapo maeneo mengine manne yapo katika mpango huu. Tunaangalia vile vile swala la Uboreshaji wa uchumi wa wananchi katika mpango huu. Yametajwa maeneo mengi. Katika mfumo wa Kiislamu tuna mambo yanayohusiana na zaka, kuna mfumo wa mikoba, sakosi, mambo ya kilimo yamo katika mpango huu kama lengo jingine. Lakini vile vile kuna uimarishaji wa masuala ya sekta ya elimu ambayo yamezungumzwa katika mpango huu kama shabaha mojawapo. Tunaangalia namna gani ambavyo tutashirikiana na wadau wa elimu kutatua changamoto zinazozikabili sekta ya elimu. Lakini vile vile kuna swala la jingine la uraghibishi wa kiroho. Msingi wa mambo yote kuweza kufanikiwa ni kuwafanya watu wawe wacha Mungu. Kwa hiyo kuna swala hilo ambalo limeingizwa katika mpango kama moja ya shabaha ya nne katika mpango huu. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa muhtasari wa mpango umepitia hatua hizo na vipaumbele vikawa ni hivyo. Bahati nzuri mpango huu ni mpana sana kwa sababu ni wa miaka 5. Unahusisha wadau wote wametajwa humu katika mpango huu, walio Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Huu mpango unawahusu kwa namna moja au nyingine katika kuhakikisha kwamba tunailetea jamii yetu maendeleo. Wametajwa wadau, kuna chapta maalum yuko huku katika mpango huu. Sasa vimetengenezwa vitabu. Vitabu hivi, hiki chenyewe kimeandikwa mpango mkakati wa miaka 5 kuanzia mwaka 2019 mpaka 23, na kauli mbiu yetu ya kitaifa ni jitambue, badilika, acha mazoea. Lakini kuna kauli mbiu yetu ya kimkoa. Baada ya kuangalia kauli mbiu yetu ya kimkoa inasema ni nguvu moja kwa pamoja. Hii ina mapana yake. Hatuwezi kufanikiwa katika hili kama hatutokuwa na nguvu moja kwa pamoja. Kwa maana gani? Kinachotuviza maendeleo yetu kama Waislamu, kama Watanzania, ni sisi kugawanyika. Wito uliotolewa ni sisi kuwa kitu kimoja. Viongozi wa serikali, ndio maana tukamleta mgeni rasmi, kiongozi wa kiserikali yuko hapa anayemwakilisha mkuu wa wilaya. Na pale tulipokuwa na mkuu wa mkoa akasema mpango huu ameuchukua yeye kama serikali, sio mpango tena wa shehe wa mkoa, kwa sababu unahusiana na maendeleo. Sasa maafisa wa serikali ambao wanaleta urasimu katika kuukwamisha, yeye ndio atapambana nao. Sasa tukitengeneza hii dhana ya nguvu moja kwa pamoja, tutafika mbali. Inaanzia nguvu moja kwa pamoja ndani ya BAKWATA, ndani ya Waislamu wote na ndani ya Watanzania, ili tuweze kufikia maendeleo ya kweli. Kwenye kinauzwa shilingi 5,000, lakini tuna semina za ndani ambazo tumezifanya kwa viongozi. Tumeanzia na viongozi, lakini baadaye tuna mpango wa kuwaita na wadau wengine tuje tufanye semina kuuelewa mpango kwa undani zaidi. Hapa tunatoa kama brief ya picha kwa sababu ni uzinduzi. Sambamba na mpango huo, kuna kanuni ya fedha ambayo tumeiandaa katika ngazi ya mkoa inayoonyesha utaratibu wa uchangishaji wa fedha, utumiaji wa fedha, mambo yanayohusiana na manunuzi yafanyikeje. Umeelekeza mpango, imeelekeza hii kanuni kwa ajili ya kuwasaidia watendaji na hata wadau kujua tunaposema jitambue, badilika, acha mazoea. Zamani tulikuwa na kanuni ya fedha inayotuongoza katika masuala yetu mbalimbali. Sasa wakati tunafanya haya mageuzi, ndio tukawa tumeiandaa na hii kanuni ya fedha. Hivi vyote viwili, kanuni pamoja na mpango, vimepitia vikao halali vya ndani ya BAKWATA. Kuna halmashauri kuu walikaa mwezi wa kwanza, baadaye wakapeleka rasimu yao kwenye mkutano mkuu wa mkoa na maazimio yakawa yamefikiwa. La mwisho kabisa, tunatoa wito. Huu sio wakati wa malumbano, ni wakati wa watu kufanya kazi. Tunawakaribisha watu wa aina mbalimbali. Mimi katika uzinduzi Tulipokuwa tukizunguka, nimejifunza mambo mengi sana. Watanzania kwa umoja tulionao, tuna uwezo wa kufanya mambo mengi ya maendeleo tukiwa pamoja. Tukiwa Misenyi pale, alijitokeza mtu mmoja anaitwa Dr. George, yeye si Muislamu, akasema kwa hiki mlichokifanya, mimi sasa nawaambia baraza BAKWATA, hao wataalamu wenu niko tayari kushirikiana nao tuandike maandiko mbalimbali kwa ajili ya jamii, na sisi ndivyo tunavyotaka. Ndio maana katika mialiko wamealikwa wasiokuwa Waislamu wako hapo. Tufanye kazi, tuipeleke jamii mbele, tufikie maendeleo ambayo tunayataka. Sasa wenye maswali madogo madogo na hoja mbalimbali, kuna vikao vya ndani vitayamaliza hayo ili tuweze kufika kule tunakokwenda. Ni wakati wa jitambue, badilika, acha mazoea. Hii tuirudie rudie sana. Tukimaliza hiyo tunakuja nguvu moja kwa pamoja. Sasa wenzetu wengine wameiongezea hii slogan haijaandikwa kwenye vitabu. Ni nguvu moja kwa pamoja tutashinda inshallah. Nguvu moja kwa pamoja tutashinda inshallah. Mimi baada ya kusema hayo, nimkaribishe mwenzangu aweze kuzungumza nguvu ya ubongo.